Kama kawaida, kama kawaida, ni surprise nyingi tu ambazo zinaendelea kukufikia kupitia YouTube channel yangu ambayo unaweza kusubscribe kwa kuandika Mbike TZ. Na leo niko na mshikaji ambaye najua wengi mnamfahamu kutokana na kazi zake nzuri ambazo amekwisha kufanya, na sasa nisisite kuwaletea somo mwingine bali nazungumza na Sky Dee, Sky Mbantu. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umekwisha ku like na kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kuandika Mbike TZ, wakati ukiwa na uhakika kabisa kwamba kila siku tunakudondoshea vitu vipya na vizuri. Kama unavyoona leo tuko na mwenetu Sky Dee ambaye anafanya vizuri na ngoma yake inaitwa One Day. Sky Dee, mambo vipi?
Mambo fresh bro, niko poa sana.
Uko fresh kabisa? Mambo ya One Day nini, michakato bado haijakaa sawa au inakuwaje?
Oh, michakato iko fresh, yani ndo harakati zenyewe zinaendelea kwa sababu ndo tumeanza rasmi.
Asante sana. Yeah, mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi Sky Dee anataka kujua sana sana kwa sababu ndo kwanza tumeshuhudia ngoma yako ya kwanza, hata kujua wewe ni mwenyeji wa wapi na harakati zako za kimuziki zilikuwa kuwa vipi mpaka hapo ulipofikia sasa hivi.
Yo. Okay. Mimi ni mwenyeji wa Mwanza, Rock Hill.
Yeah.
Nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza. Harakati zangu za kimuziki zimeanzia Mwanza pia, lakini ilikuwa ni long time kidogo.
Okay. Okay.
Yo, nimeanza long time na nimeziendeleza mpaka hapa nilipo.
Mpaka sasa hivi.
Yo.
Ngoma ya One Day, One Day, yani idea ya kuandika hiyo ngoma umepata vipi? Umefanya kwa nani? Kusudi iwe rahisi zaidi kwa mtu kujua.
Production imefanyika Quick Sound. Quick Sound ni studio ambayo by the way nimeanza nayo muziki.
Okay.
Yeah, nimeanza nayo muziki ni muda mrefu. Kwa hiyo ni imefanyika pale, amefanya producer anaitwa Lon.
Yeah. Yeah.
Yeah. Idea ya One Day imekuja ni katika harakati tu za kwangu mimi mwenyewe binafsi za utafutaji. Baada ya kukutana na changamoto fulani fulani, siku moja nikawa kama nimepata kitu, nikawa nimeandika.
Yeah. Nimejaribu kupitia kwenye YouTube channel ya ngoma ambao umeweka, nimeona comments za watu zimekuwa ni comment ambazo zinaonyesha kabisa kwamba watu wameielewa kazi yako, na hasa yule mtu ambaye umemtumia kama main character katika ile ngoma.
Yeah. Yes.
Yule jamaa ni kwamba ni mshikaji wako muda mrefu au vipi?
Yo.
Kwa sababu nimeona jamaa ametisha sana mule ndani.
Yule mshikaji bwana ni mshikaji wangu.
Sawa.
Tumekutana katika kazi, ni actor anafanya film.
Yeah. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilipomuona nikavutiwa na performance yake.
Sawa.
So nikaamua kumuita, tukakaa chini tukajenga, tukafanya.
Yeah.
Ndio hivyo nikaona ame perform vizuri, ametendea haki.
Nikafanya kazi. Okay.
Nimeandika muda mrefu.
Yeah.
Nimeandika 2013.
2013, alafu ngoma imekuja kutoka 2017.
Yes.
Haya, inaonekana basi umeanza kuandika mashairi mazuri sana tangu zamani. Kipi ambacho una promise watu next baadaye?
Next ni wa promise kwamba wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu kwa sababu nimejipanga.
Sawa.
Yeah, nimejipanga kuwaletea vitu vizuri.
Okay, speaking about music ni kuhusiana na swala zima la kiutamaduni. Watu wengi wanaamini kabisa kwamba wazazi wengi wa Tanzania hawapo kipaumbele kabisa katika swala la kusupport music. Wewe wazazi wako wamepokea vipi hili swala yani?
Ili swala kwanza for first time ilikuwa ni ngumu kwa wao kuamini kile ambacho nafanya, cause nilipokuwa nafanya walikuwa hawaamini, yani wanaona design fulani kama kijana anazingua, kijana anapotea nini, lakini mimi sikujali.
Yeah. Kama unazingua. Sawa. Sawa.
Kikubwa nilichokuwa nakifanya mimi ni kufanya na kuamini katika kile ninachokifanya.
Na baada ya kutoa ngoma yako One Day, wazazi wako wamesha kuisikia, ndugu zako karibu wamerespond vipi?
Yo, wamesikia. Responding yao iko vizuri.
Okay.
Yo, wanatoa comment nzuri, wanapongeza, wanasema nijitahidi, nitafika mbali zaidi.
Okay. Asante sana. Ya, watu ambao wana umbo kama la kwako, sijajua kuhusiana na umri wako, ambao wapo kwenye industry hii hasa kwenye issue nzima ya hip hop, wapo kina Kila ambaye mwenyewe pia ametokea Mwanza.
Yo.
Sasa tunategemea ushindani au still bado utaendelea kutembea njia nyuma yao au unataka ku overtake?
Unajua mkubwa ni mkubwa.
Sawa.
Yo, tukiongelea wale jamaa ni wakubwa, wamenitangulia kwenye game, lakini umri wao ni mdogo, mimi kaka yao.
Mdogo. Sawa.
Ya, lakini kwa upande wa game ni kaka zangu.
Kwa hiyo kuna changamoto ambayo umewaletea au bado mambo ni yale yale?
Changamoto waitegemee sana kwa sababu unapokuja kwenye game ya sasa hivi ya mziki wa sasa hivi, huwezi kuja upo kichwa kichwa tu umekurupuka. Kwa hiyo unakuja umejipanga.
Najua watu wa hip hop sio watu waongeaji sana, sio longolongo nyingi, ni watu ambao wanaweka vitu wanakuwa real.
Yo.
Gharama ya kufanya hii ngoma One Day kuanzia audio mpaka video. Sasa kwenye swala la video umesema amekufanyia main character ametumika kama mshikaji wako pale.
Yo.
Vipi, kuna malipo yote ambayo makubwa ulimfanyia kulingana na kazi ambayo ameifanya?
Kiukweli yule ni mshikaji.
Sawa.
Kusema kwamba amefanya bure hapana. Posho kapata, lakini kusema tukiongelea malipo sijamlipa. Kusema kwamba nimemlipa, lakini posho kama mshikaji amepata.
Na swali lingine ambalo linasababisha tuone kwamba watu wa hip hop ni watu ambao wako real ni kutokana na kazi ambazo wanazifanya hata kwenye interview zao tunapojaribu kupata nafasi ya kuongea nao.
Yo.
Sasa umepiga ngoma One Day, tunajua kabisa una vitu vingi ambavyo vipo store bado umeviweka.
Sure.
Unaweza kumpa yule ambaye anakusikiliza na kutazama sasa hivi freestyle kidogo tu kulingana na hizo project nyingine ambazo zinakuja.
Yo, inawezekana.
Yeah.
Ya. Yo. Usinikumbushe ukinifata na disa pia. Mishemishe za mapenzi zinagusa pia. Anataka mapene akikuita dia, we mtekenye akilegeza unatumbukia. Mpeleke shule akasome hata vidudu pia, akifeli kule we mlete kwa kidudu mkia. Serikali ya kichwa changu inasema nimpende sana, denti mwenyewe changu mapenzi ya kweli hana. Sio church, sio mtaani, ni klabu tulijuana.
Asante sana, umetisha sana mwanangu.
Yo.
Asante sana kwa siku yako ambayo umetumia na mimi.
Okay.
Yeah, napenda kushukuru sana wewe ambaye bado unaendelea ku subscribe katika YouTube channel yetu, na nikukumbushe tu kupitia page zetu za Instagram kwa kuandika Mbike TZ, lakini pia kikubwa zaidi ni kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kuandika Mbike TZ. Tunakukaribisha sana. And the one and himself, nakukaribisha katika kipindi kingine. Ni surprise nyingi ambazo zinaweza kukufikia.
Facebook Sky D Mbantu, Instagram Sky D Mbantu, na pengine Twitter na pengine pote.
Okay. Okay.
Yo.
Jamaa anatumia Sky D Mbantu, lakini sisahau pia kukumbusha mimi mwenyewe natumia Mbike TZ. Unaweza kunipata katika page zote ambazo unazijua wewe kutumia Mbike TZ. The one and